Jana nilikuwa sehemu moja nikakutana na jamaa yangu ambaye mara nyingi anapenda kuangalia video zangu YouTube. Akaniambia, "Bwana Gawaza, shukrani sana bwana kwa kutuelimisha kupitia YouTube. Vile vile mimi ni mnufaika wa kitabu chako cha kijasiriamali. Kitabu chako nilikinunua 2018 ile pale ulipoanza tu kukitangaza. Kimenisaidia sana, kwa hiyo nikamshukuru." Baadaye akaniuliza, "Hivi bwana, hivi mtu anataka kutengeneza sabuni ya kipande, mafuta gani ni mazuri sana kwake?" Mimi nikaona da, hii ni issue ambayo natakiwa kweli nifanyie video nielezee kwamba mafuta yupi ni mazuri kwa ajili ya kutengenezea sabuni ya kipande. Aina yoyote ya sabuni ya kipande, iwe ya magadi, iwe ya tiba, iwe ya kipande ya jamaa, ya kawaida, yoyote ambayo wewe unataka kufahamu, mimi nitakufahamisha leo kupitia hapa hii video hii utafahamu mafuta hayo. Kwa jamaa aliuliza swali nikamjibu, lakini hata wewe unawezekana leo ukafahamu. Kwanza mafuta ambayo yanafaa kwa ajili ya kutengenezea sabuni ya kipande ni mafuta ya wanyama, mafuta ya wanyama, mafuta ambayo yana sifa ya kuganda. Mafuta ambayo yana sifa ya kuganda. Sasa mafuta yana sifa ya kuganda yapo aina nyingi sana. Hata mafuta ya nguruwe yana tabia hiyo. Je, yanafaa kutengeneza sabuni ya kipande? Mafuta ya mbuzi yapo yana tabia hiyo. Yanafaa kutengeneza sabuni ya kipande? Hilo ni swali ambalo unaweza kujiuliza na ukafahamu. Kwa hiyo ndani ya video hizi, ndani ya dakika hizi 4, dakika 5 hizi nitakufahamisha kabisa mafuta yapi ambayo yatakuwa ni mazuri sana. Kumbuka tu mimi sio mkamilifu sana. Kama kutakuwa kuna changamoto, kuna shida nimekosea, basi comment hapo chini bwana, nimedanganya au sema nirekebishe kwamba kitu cha ukweli. Mimi nataja vitu ambavyo mimi navifahamu, lakini kwamba wewe unaona kwamba kuna kitu mimi sijakitaja lakini wewe unakifahamu zaidi, basi tuandikie hapo kwenye comment na mimi nitakupitia, nitasoma, nitakusahihisha, nitaona kabisa ya kweli ni sawa au nikikosea hicho kitu, kwa sababu elimu ni pana sana, elimu ni sawa sana bahari, huwezi ukaitembea ukaizunguka ndani ya dakika ngapi. Na mafuta ambayo yanakuwa yanafaa zaidi katika utengenezaji wetu wa sabuni za kipande ni mafuta ya mise. Siwezi kusema haya ndio mafuta ya mwanzo, lakini ni mafuta mazuri sana. Kama uko kutumia mafuta ya mise, tafuta utumie, utaona mwenyewe harakati zake. Vile vile mafuta ya mawese. Mafuta ya mawese ni mazuri sana na yanafaa katika utengenezaji wetu wa sabuni ya kipande. Na vile vile kuna mafuta yanaitwa mafuta ya mbosa. Mimi ukiniambia nitofautishe mafuta ya mise, ya mawese na ya mbosa kwa haraka haraka naweza nikashindwa. Leo ninabidi ni nuse. Kwa sababu ukiangalia ndani ya chupa yote yanafanana kabisa. Sababu ukinusa unaweza kujua haya ya mawese, haya ya mise au vipi. Otherwise upewe mafuta ya mise ya mawese ambayo yatakuwa labda na rangi ile ya njano njano. Na mafuta mengine ambayo yanafuata ni mafuta ya nazi. Hasa mafuta ya nazi haya sio yale ambayo unayafahamu wewe, yale ya kawaida. Ni mafuta ambayo ni ya chemistry ya nazi, lakini yana tabia fulani hivi kama yanakuwa kama ni machafu, yametengenezwa na nazi chafu. Kwa hiyo ni mazuri sana katika utengenezaji wetu wa sabuni hii ya kipande. Na mafuta mengine hapo, mafuta ya mnyonyo, yapo mengi sana mafuta ya mnyonyo au mafuta haya niliyotaja hapo, mafuta ya nyama yenye sifa ya kuganda. Mafuta mimi ngoja leo aina hizi hapa 2 3 4 5. Yapo mengi sana, lakini wewe angalia wewe unataka kutumia mafuta yapi. Kuna wengine wanatumia mafuta ya korie, mafuta ya alizeti, Alizeti, wengine wanatumia korie. Sasa mimi kwa upande wangu mimi mafuta ya korie na alizeti huwa siyapendi na sinaona mafuta sabuni yanatoka mbaya. Kwa hiyo mimi siwezi nikayatumia sana sana sana. Vile vile kama unahitaji kufahamu zaidi zaidi na zaidi, kipo kitabu changu ambacho nimeshakufahamisha, nikataja sifa ya kila aina moja hapo ya mafuta, kila aina ya mafuta ambayo unaitaka wewe nimekutajia. Kitabu hicho kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 7,000 T shilingi. Walioko Kenya, Uganda, Nairobi, sio Msumbiji, wapi wapi, kitabu hicho unaweza kupata. Hata watu wa America nishawahi kuwauzia wengi sana, zaidi ya watu 10 walioko America wametumia email, wametumia wengine WhatsApp, nimewatumia kitabu hichi, wamenufaika na kitabu hichi. Kama mtu mmoja hapo wa America anaangalia video hii, basi atakuwa ni shahidi walionunua hichi kitabu, kimenisaidia sana ndani. Wala wa Burundi, niwashukuru sana ndugu zangu wa Burundi, Bujumbura, majumba 6 kule wanafahamu, sio barabara 6, barabara 9. Kitabu hichi kiwasaidia katika semina tuliyofanya kule kupitia WhatsApp, iliwasaidia, nikawapa kitabu ambacho sasa anaweza kufanya vitu vingi sana. Kwa kitabu hichi mimi nakwambia kitakusaidia. Sabuni zote ambazo unataka wewe, sabuni za maji, sabuni za unga, za kipande, zipo ndani ya kitabu hicho. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, channel yetu hii inaitwa Gawaza Brain. Ikiwa na mwanzo unapata video hii, kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment vile vile. Share link hiyo, itanishukuru sana, itanisaidia hata mimi kupata ya kumbe video zetu zinaenda mbali. Thank you very very well.